Vijana 30 wa chama cha wananchi CUF katika kata ya Mabanda halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga wamejiunga na CCM huku wakiwataka viongozi wa chama hicho kuwa na ahadi za kweli. Wakizungumza Aprili 4 wakati wa kufunga sherehe za juma la wazazi wa chama hicho zilizofanyika katika kata ya Mabanda, vijana hao wamesema kuwa upepo umebadilika kwao, hivyo wameamua kurudi CCM kwani walikokuwa awali wamekuwa wakidharauliwa.
Cha msingi, unajua ukimwahidi mtu labda anayesahau ahadi marehemu, lakini hata awe chizi, kuna siku akija kukuona sura tu utajua huyu mtu kuna changu kabakisha. Muwe wa kweli na sisi tutakuwa wa kweli. Tuko wachache kama funguo za kufuli, maana funguo za kufuli haziko nyingi, ziko hizi tatu tu, lakini thamani ya ndani inashinda hata thamani ya kufuli na funguo zako.
Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Handeni Asmani Malunda amewataka wanachama wa chama hicho kuacha tabia ya kuwabeza vijana hao kwani ndio viongozi wapya wajao.
Naomba sana tusiwakwaze, ili wawe mabalozi wa kwenda kuhamasisha wenzao ili wazidi kuunga mkono Chama cha Mapinduzi. Lakini wana matatizo yao, inabidi tuwafanyie kazi ili hatimaye yapatiwe ufumbuzi kwa haraka zaidi. Tukiwasema wale ni vijana ni wahuni, hakuna muhuni.
Mgeni rasmi katika kufunga sherehe hizo, Salehe Kikweo ambaye ni katibu wa CCM wilaya ya Handeni amesema kurudi kwa wageni hao kunatokana na juhudi za kiutendaji za Rais John Magufuli, hivyo waungwe mkono.
Tuwe na uzalendo. Uzalendo huu utakisaidia sana Chama cha Mapinduzi, hasa katika nyakati za chaguzi zinazokuja. Yaani Mheshimiwa John Pombe Magufuli anavyofanya vizuri katika nchi hii, wao wanachukia, maana wanaona vyama vyao sasa ndio vinakufa.
Wimbi la wanachama wa upinzani kurudi CCM limekuwa likiongezeka kila siku katika maeneo mbalimbali, ambapo kwa wilaya ya Handeni kwa mwezi uliopita na mwezi huu jumla ya wanachama wa Chadema na CUF 116 wamejiunga na CCM. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa MCL Digital.